Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, nataraji ni mzima, hujambo popote pale ambapo unapoitazama Al Fatah TV Online. Mwenyezi Mungu akubariki kwa kuchagua kituo hiki chema cha Kiislamu, kilete nuru katika maisha yangu na yako wewe mtazamaji. Tunazungumzia dhulma, vigawanyo vya dhulma vitatu, na tuko pale pale katika diwanul awal ya kwanza ambayo tumesema ni ile mja kumdhulumu Mwenyezi Mungu. Vipi anaweza kumdhulumu? Naam, taba. Tumekuwa na tabia sana wengi wetu kuchukua sifa za Mwenyezi Mungu tunazipeleka kwa viumbe, jambo ambalo linatutoa katika Uislamu. Subhanallah. Na jambo hili linamchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fikiria wewe mwanadamu. Fikiria wewe mwanadamu, umeoa, unamlisha mke, unamhudumikia mke, akiumwa unampeleka kwenye matibabu, unampa kila ambacho anachokitaka, kisha haki yako ya ndoa ampe mtu mwingine. Unajisikiaje? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakasirika zaidi zaidi ya hivyo wewe kumwacha Mwenyezi Mungu. Mungu anakupa kila kitu, anakupa afya, anakupatia siha, yukupa riziki, lakini ukamwacha Mwenyezi Mungu ukaenda kuabudu mizimu. Jambo hili linamkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anakupa kila kitu, ukaacha kuchinja kwa ajili yake, ukaenda kuchinja kwa ajili ya mizimu. Mwenyezi Mungu anakupatia kila kitu, ukaacha wewe kumtegemea Allah na kumwomba Allah kwa mitihani ambayo amekupatia Allah ya maradhi. Leo umetoka katika dini kwa kwenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Hutoki kwa waganga, kila siku kwa waganga, kwenda kuroga na kuwaomba na kunini, kwenda kuteka mambo ambayo hayajui ila Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ata arafan au kahinan au munajiman fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Yoyote anayemwendea mpiga ramli au anayeangalia nyota au anaongea na majini, ukamwendea akakwambia jambo, yani mganga, mpiga ramli akakwambia jambo ukaliamini, umeshakufuru yote aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mwenyezi Mungu sisi ni waja wake na yuwafurahi mno pale ambapo sisi tunapomuomba Mwenyezi Mungu tukiwa na majambo, matatizo, tukainua mikono yetu na kumuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu huwa anafurahi sana. Tumfurahishe Mwenyezi Mungu kwa kumuomba pale tunapokuwa tuna mahitaji kuliko kumkera na kuingia katika balaa na nakama pale ambapo tunapomshirikisha Mwenyezi Mungu na haki zake kwenda kuwapa wengine. Ndugu mtazamaji wa Al Fatah TV, kumdhulumu Mwenyezi Mungu ni kuchukua haki zake ukaenda kuwapa watu wengine ambao si Mwenyezi Mungu. Nafahamu ya kwamba la ta'ata al-makhluq fi masiyatil khaliq, hakuna ruksa ya kumtii kiumbe kwa kumwasi Muumba. Hata kama kakulazimisha nani umshirikishe Mwenyezi Mungu, ukaombe kwenye mizimu ya wazee wako, ukachinje kwenye mizimu ya wazee wako, usikubali, kwa sababu la ta'ata al-makhluq fi masiyatil khaliq, utakuwa umebeba mzigo ambao yaumul qiyama hutouweza. Ndugu yangu katika imani, tuyashike ya dini na yatusaidie katika dunia zetu na akhira zetu. Usikose tena kuungana nami sehemu ya tatu ya kipindi hiki, tunazungumzia Diwanu Dhulma. Akhukum fil Islam Rashid Salim Mohamed.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.